Na ukija kwenye website ya NECTA, necta.go.tz, sehemu ya news utakuta taarifa hii ya matokeo, na ukienda kwenye taarifa hii utakuta shule zote zikiwa zimepangwa kutokana na mikoa ambayo zipo shule hizo. Kwa ukienda kwenye mkoa wowote utaona matokeo ya shule, lakini ukiingia ndani zaidi utakutana na wilaya ama manispaa. Kwa mfano tukienda wilaya ya Kinondoni au manispaa ya Kinondoni, hizi ndio shule zote za manispaa ya Kinondoni. Na ndani ya manispaa ya Kinondoni unaweza ukaenda shule yoyote ambayo ungependa kujua matokeo yake. Kwa mfano tukiangalia shule ya Feza Primary tunaona kwamba Feza Primary Kawe wao wana wastani wa 264.5, shule ikiwa na daraja A. Hili ni daraja la juu kabisa ambapo vijana wengi wamepata wastani wa A huku masomo yote pia yakiwa na wastani wa A. Kwa mfano hapo ukiangalia shule ya Feza Primary ilikuwa na vijana jumla 142 na katika vijana hawa 124 wamepata wastani wa A, 16 wastani wa B na vijana wawili tu ndio wamepata wastani wa C. Kwa wastani haya ndio matokeo ya darasa la saba ya mwaka huu, vijana wengi wakiwa wamefaulu sana. Sasa hatimaye sasa ni muda wa kujiandaa vizuri kuja kukabiliana na elimu ya sekondari. Niwapongeze vijana wote ambao wamefanya vizuri kwenye mitihani hii ambayo matokeo yao yametoka. Kama ndo mara kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe. Mpaka muda mwingine, asanteni sana.